Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naamini mko salama watoto wa Baba, hakuna ubaridi ubaridi leo. Haleluya! Bwana awabariki sana na karibuni sana katika nyumba ya Baba. Tunashukuru pia Mungu amelinda mzee, ameenda salama Misisi na amerudi salama. Jina la Bwana lihimidiwe. Sababu hizi safari mtu akienda na akirudi vizuri, inabidi kushukuru Mungu. Katika safari kuna mambo mengi sana, na shetani daima anatuwinda ili atupate hata katika safari, sababu anajua pikipiki mbili zikigongana hivi utatoka huko habari inakuwa nyingine nyingine. Kwa hiyo mtu anapotoka hapa nyumbani anasafiri, kazi yetu hapa ni kumwombea Mungu. Amen. Na huyo mtu akirudi salama, lazima tushukuru Mungu. Haleluya. Katika safari kuna mambo mengi sana sana tena sana, na bora hata kidogo tena gari hizi za ndege, nafikiri mkipata ajali hata mifupa haitaonekana, sababu mnaenda mko huko mbali huko, ukitazama chini hivi unaona tu mawingu tu, unajiuliza hivi, hii kitu ikilipuka hapa nyumbani kutafika habari gani? Sababu hata mifupa haitaonekana. Ndugu zangu, kwenye ndege hakuna raha. Raha iko mkishadema, mkishatoka ndio mnasema wa tulikuwa ndani ya ndege lakini mle kila mtu mawazo tu. Amen. Kwa hiyo mtu akisafiri na akirudi vizuri ni jambo la kushukuru Mungu. Haleluya. Na Bwana alinde wengine wote walio masafarini, na wao pia warudi wakiwa salama. Ndio maana sisi kazi yetu ni kuombea wote walio masafarini. Ndugu yetu Silowe ameenda huko, tusichoke kumwombea. Mungu amlinde na amrudishe salama. Mchungaji wetu Dennis ameenda huko, tumwombee. Mungu amlinde amrudishe salama. Mtumishi wa Mungu Joseph Sokolo ameenda huko, tumwombee. Mungu amlinde amrudishe salama. Naamini wakirudi hapo wakifika salama, tutashukuru Mungu wetu. Amen. Na tutasema Mungu wetu ahimidiwe kwa kulinda watu wake. Haleluya. Kwa hiyo basi tusimame tusome neno la Bwana katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya kwanza mstari wa 10 hadi 17. Ndiyo ndugu Junior, nafikiri uko tayari eh? Haya, karibu basi. Wagalatia, chukua hii maiki ya kwangu kama hiyo haifanyi kazi. Wagalatia 1:10 hadi 17.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiuzi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumridhisha mwanawe ndani yangu, kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupenda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nilikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Tunaamini ya kwamba hujawahi kamwe kubadilika. Wewe Mungu uliyekutana na Paulo na ukambadili, ni wewe yule jana, leo, hata milele. Ile ile nguzo ya moto bado inatenda kazi mpaka leo. Basi Mwokozi, tukaribie na sisi katika ibada letu la jioni ya leo. Tutawale sote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Hizi ni habari za ndugu yetu Paulo. Nafikiri tumeshaongea sana habari za Paulo kama somo letu lilivyo, Paul prisonnier de Christ.
Paulo mfungwa wa Kristo.
Amen, amen. Huyu Paulo baada ya kile kitu alichokutana nacho barabarani akienda Dameski. Tunajua sote akaenda, Mungu akamwambia endelea huko huko Dameski. Akaenda Dameski, akakutana na mtumishi wa Mungu aliyeitwa Anania. Yule Anania akamwombea Paulo, magamba yakatoka katika macho ya Paulo. Amen. Baada ya kutoka hapo, niliwaeleza kidogo jinsi gani Anania Paulo alitaka kujiunga na wale mitume 12, lakini ikashindikana sababu mitume walimuogopa. Walisema nani? Sauli, ujiunge na sisi? Hapana, haiwezekani. Wewe tunakujua, wewe ni ule mtesi wa kanisa. Na kweli alitesa kanisa huyu baba. Aliuzi, aliua watu, alifunga watu, hakutaka Yesu ahubiriwe. Tunasikia anaongea mwenyewe hapo kwamba alikuwa na juhudi sana katika imani lao la Kiyahudi. Na imani la Kiyahudi lilifundisha ya kwamba yeyote anayehubiri tofauti ya Yehova, Elohim El Shaddai, anayehubiri tofauti ya kitabu cha Torati, huyo na alaaniwe. Kwa hiyo wasingekubali mtu yeyote kuleta mafundisho yoyote yenye kuwa kinyume ya Torati yao. Amen. Sasa walipoona Yesu anafundisha mambo mengine tofauti, Yesu akageuka adui. Sababu Yesu anafundisha ya kwamba msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima wa milele. Hapo na Torati inasema msikunywe damu ya mtu, msile mwili wa mtu. Kwa hiyo wakaona kama vile Yesu analeta vurugu, lakini ni kwa sababu tu hawakuelewa. Amen. Kwa hiyo Paulo ni kijana aliyekomalia katika dini ya Kiyahudi. Baadaye akashindwa kujiunga na wale 12 kwanza. Alichofanya Paulo, asema nabii, alienda mpaka Uarabuni. Haleluya. Sasa kule Uarabuni alikoenda Paulo alifanya nini? Amen. Uarabuni alikoenda Paulo akachukua yale maono aliyoona barabarani akienda Dameski pamoja na kitabu, yani Biblia ya wakati ule. Paulo akaanza sasa kulinganisha. Amen. Je, haya niliyoyaona na kulingana na hii Biblia, je, ni Mungu kabisa au sio Mungu? Amen. Na Paulo alipoanza kulinganisha sasa, hivi ilimchukua miaka 3.5. Analinganisha maono na neno la Bwana. Analinganisha experience ambayo alipata na neno la Bwana, ili awe na uhakika kama kweli haya niliyoyaona, je, ni kweli ni Mungu huyu au kama huyu sio Mungu? Amen. Na pia akatufundisha kitu kimoja hivi, ya kwamba kama kweli umepata experience fulani na Mungu, jambo la kwanza la kufanya ni kulinganisha experience yako na neno. Haleluya. Ilinganisha kwanza, ona, je, hii iko sambamba na neno? Kama haiko sambamba na neno, dada yangu, hata kama ni watu 10,000 walitabiri, kama haiko sambamba na neno, achana nayo. Amen, amen. Sababu Mungu wakati atahukumu kanisa, hatahukumu kanisa kulingana na karama yako. Mungu hatahukumu kanisa kulingana na huduma. Mungu atahukumu kanisa kulingana na neno lake tu. Amen, amen. Na kule mbinguni hautaenda ulizwa ulikuwa wa assembly gani? Wewe ulikuwa wa Baraka Tabernacle, ulikuwa wa wapi? Hakuna swali kama hilo. Kule kutakuwa swali moja tu, je, uliishi neno? Amen. Hayo ndio maswali ambayo Mungu anauliza. Basi hili la kukusanyika hapa ni mpango wa Mungu tu ili tuabudu pamoja, lakini hili halikufanyi kuwa Mkristo bora zaidi. Sababu unaweza ukawa unakuja hapa na wewe hujaokoka. Amen. Unaweza ukawa unaingia hapa unacheza vizuri, unaimba sana, kumbe hujaokoka. Uko pagani kabisa, mpagani wa kweli tu. Unashindwa hata na wapagani wengine wenye kuwa kule nje. Sababu angalau kidogo nje kuna wapagani wengine ambao wanajiheshimu. Ni mpagani aende kanisani lakini anajiheshimu. Na wewe uko hapa, uko mnafiki. Sababu mtu ambaye anajifanya kuwa Mkristo na yeye si Mkristo, na Biblia anasema ndio jiwe kuu la kukwaza ambalo kanisa limewahi kuona.
Sababu huyu mtu ni mtu yule ambaye anaongea midomoni ameokoka, lakini maisha yake ni tofauti na maneno yake. Anacheza, anaonekana kanisani, anakuja kama ni Mkristo, lakini maisha yake kule nyumbani ni tofauti na anavyosema. Anaingia kanisani anapiga pendoa, lakini majirani wote wanajua ule ni pagani. Sio huyo ni jiwe la kukwaza. Unafikiri wale majirani vile watakuja kanisani? Hawatakuja. Watasema tufanye nini pale, wakati wenyewe ambao wako pale hawajaokoka. Unaona jinsi gani ilivyo eh? Kwa hiyo bora kama ni kuokoka, okoka kabisa. Na kama ni upagani, wewe uwe mpagani kabisa kabisa. Sababu neno linasema wa kujisafisha aendelee kujisafisha, na wa kujichafua aendelee kujichafua, kuliko kuwa mpagani mguu huku mguu huku. Haleluya! Chagua kitu kimoja ili kwamba uishi na uhuru. Kama uko na hamu ya kutukanana na majirani, wewe kubali kuwa mpagani, utukanane mpaka ukufe, mpaka uende kuzimu. Voilà, pale ndio utukanana vizuri. Haleluya. Lakini hii kuwa mguu ngambo mguu ngambo, utafanya utukanishe Yesu wetu. Haleluya. Semeni amen. Kwa hiyo Paulo akaenda Uarabuni, akaanza kulinganisha experience yake na neno la Bwana. Katika kusoma soma, Paulo akasoma mahali ya kwamba baba zetu waliongozwa kutoka nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi, na kitu ambacho ni sawasawa na kile kilichonitukia, yaani nguzo ya moto, nguzo ya moto. Paulo akasema, aha, yawezekana huyo aliyenitukia ni Mungu kabisa. Viliko wapi? Uarabuni. Akiwa kule Uarabuni sasa, Mungu na yeye sasa akamjia.
Amen.
Amen. Mungu akaanza kumwambia Paulo, ule uliyekutana na yeye ni mie Mungu. Haleluya. Na mimi Mungu, wewe Paulo, nimekuchagua ili kwamba unifanyie kazi, na kazi utakayofanya Paulo ni kubwa. Lakini Paulo, sikiliza, utakutana na mambo mengi katika njia yako, utakutana na majaribu mengi. Ndugu yangu, ukiitwa na Yesu unaenda chokoza shetani. Dada, majaribu yatakufuata. Wokovu, nabii anasema sio pikniki. Wokovu ni vita. Amen. Kuna ndugu mmoja aliomba ubatizo tangu Jumapili iliyopita hatukumbatiza. Sijui kama amekuja ule ndugu. Ule aliomba ubatizo. Ah, uko pale ndugu eh. Tutakubatiza leo eh.
Kabisa.
Ah, ule ndugu aliomba ubatizo tangu wiki iliyopita. Ndugu, uko tayari tutakubatiza eh? Kama uko tayari simama watu waone ushuhudie hilo. Amen. Ah, Bwana mbariki sana. Amen, amen. Na kama kuko wengine wataungana na yeye ili kwamba wabatizwe. Yesu anataka kuja kutoa kanisa. Hakuna muda wa kuchelewa chelewa tena. Ubatizwe. Amen. Yesu mwenyewe alibatizwa, alisema wacha tutimize haki yote. Kwa hiyo usikae kuja kuja hapa tu. Ubatizwe ndio vizuri zaidi. Haleluya. Mungu akamwambia Paulo, Paulo, nimekuita na siwezi kukutuma haraka hivi kazini. Kaa kwanza miaka 3 hapa, nikufundishe, nikuforme, ili kwamba ukienda kazini upigane vita vizuri. Ndio ilikuwa lengo ya miaka 3.5. Mungu akaanza kuforme Apostle Paul. Paulo hakuja hivi hivi tu na kuanza kuhubiri. Hapana. Amen. Ilibidi kwanza Mungu amweke chini, amuondoe kwanza elimu yote ya Gamalieli. Amen, amen. Pale nafasi ya elimu ya Gamalieli, Mungu akaweka elimu yake. Haleluya. Baada ya Mungu kuondoa elimu ya Gamalieli, akamfundisha Paulo, akamfundisha Paulo, Paulo akakuwa convaincu. Sababu mtu ambaye ameamua kufuata Yesu, c'est quelqu'un qui est convaincu à l'intérieur. Il dit, j'ai décidé d'être un chrétien.
Ni mtu ambaye alikubali moyoni mwake na akakubali kuwa Mkristo.
Et un homme pareil, peu importe les circonstances,
Ni mtu ambaye yuko tayari, haijalishi vizuizi,
il est toujours debout à la parole de Dieu.
yeye husimama daima kwenye neno la Mungu.
Amen. Kwa hiyo Paulo na yeye akawa convaincu. Sasa sikiliza, mtu ambaye alikuwa na juhudi sana ngambo ya pili katika kanisa la Kiyahudi akachukua ile ile juhudi yake akaanza sasa kuitumikisha katika imani ya kweli.
Amen. Paulo, ndugu zangu, tukiongea habari zake hatuwezi maliza. Mungu alitumikisha Paulo kwa ngazi za juu, kwa namna ya kipekee. Amen.
Amina.
Paulo aliandika nusu ya Agano Jipya. Soma kitabu ya Agano Jipya hii yote kwa ujumla, siku na vitabu 27. Paulo peke yake aliandika vitabu karibia 14 vyake peke yake tu, na hivyo vitabu vyote 14 vinasifu Yesu. Amen.
Amina.
Mtu ambaye alikuwa anamkana Yesu akageuzwa na kuanza kumsifu Yesu. Paulo ndiye aliandika kitabu cha Warumi. Paulo aliandika kitabu cha Wakorinto wa kwanza na wa pili. Paulo aliandika kitabu cha Wagalatia. Paulo aliandika kitabu cha Waefeso, kitabu cha Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza na wa pili, Timotheo wa kwanza na wa pili, Filemoni, Tito na hata Waebrania sehemu kubwa aliandika Paulo.
Amina.
Amen. Si unaona sehemu kubwa ya Agano Jipya aliandika nani? Paulo. Unaona jinsi Mungu ana uwezo wa kubadilisha mtu, eh? Mtu ambaye alikuwa muuaji, eh? Mtu ambaye alikuwa na maisha ya kukana, alikuwa anakana huyo Yesu. Yesu akamchukua huyo huyo. Amen, amen.
Amina.
Akamgeuza, akamfanya kuwa mtoto wake.
Kweli.
Amen, amen.
Amina.
Kama kuna mtu amesafiri sana kwa ajili ya Injili, Paulo pia yuko ndani. Paulo amesafiri, amezunguka kona nyingi. Unaona kwenye hizo Biblia zako hiyo, si unaona huku mwisho kuna kuaga karatasi ambazo wanachora ramani huku mwisho wa Biblia. Zile ni safari za Paulo ambazo yeye alitembea kwa ajili ya Injili. Amen. Hatuwezi ongea yote, nikupe tu verse ambazo utasoma nyumbani. Safari ya kwanza ya Paulo iko katika Matendo ya Mitume sura ya 13 na sura ya 14. Hapo utaona jinsi gani Paulo alisafiri akakutana na mtumishi mwingine Mungu anaitwa Barnaba. Amen. Yeye pamoja na Barnaba wakafanya kazi ya Mungu sana, wakaweka makanisa kila fasi, akaotesha imani la Kikristo kila fasi. Safari ya pili ya Paulo iko katika Matendo ya Mitume 15 mstari wa 36 hivi na pia mpaka 18. Hii safari ya pili baada ya kutengana na Barnaba, akaanza kutembea na mtu aliitwa Sila, mwingine mtumishi wa Mungu. Amen. Hii safari ya pili ya Paulo ndio ambayo alizaa mtoto anaitwa Timotheo. Ndio safari ambayo alikutana na wanandoa moja, Priska na Akila. Hii ndio safari ambayo Paulo aliokoa dada yetu alikuwa anaitwa Lydia katika hii safari ya pili. Na safari ya tatu ya Paulo ni katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo 18 kuanza mstari wa 23 na kuendelea. Paulo alisafiri sana, akaweka makanisa kila mahali. Amen. Lakini katika hayo yote Paulo alipata shida, alipata majaribu ya hali ya juu huyu Paulo. Amen, amen.
Amen.
Nimejaribu tu kuyaweka kwa kifupi ili kwamba tusiseme yote sababu ya muda. Paulo ukisoma nyaraka zake yeye mwenyewe anasema alipigwa fimbo, hii kulalishwa chini, kupigwa fimbo kwa ajili ya Yesu Kristo mara tatu. Amen.
Amina.
Sababu wale watu waliokuwa na yeye katika imani ya Kiyahudi walianza kumuwinda, kumuona kama vile amekuwa traitor. Mtu ambaye tulikuwa naye katika imani ya Kiyahudi, sasa hivi amegeuka tena anaanza kuhubiri Yesu ule ule mwenyewe tulikuwa tunamwambia atese watu wake. Kupigwa fimbo hii, kulala chini, kupigwa fimbo kwa ajili ya Yesu mara hii mara tatu. Paulo anashuhudia ya kwamba alipigwa majiwe, kumweka hadharani, watu kumpiga majiwe na kumwacha kama vile amekufa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Paulo anashuhudia ya kwamba alizama majini kufanya manofraji katika safari ya Injili mara nyingi sana kwa ajili tu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na mwishowe Paulo alifungwa zaidi ya mara tano. Amen. Hayo yote kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Je, wewe umeshafungwa kwa ajili ya Yesu? Umeshapigwa kwa ajili ya Yesu? Dada wa kupigwa yuko wapi? Huyu wa leo umpige. Si atakwambia nitavula Mkristo. Nitakuonyesha kama mimi niko mshinyaka. Tunapika ile bibio. Omopika ile makamwa. Amen. Wakristo wa leo, hii ni Wakristo wa kizungu bwana. Usimtukane juu ya Yesu.
Lakini Paulo alipigwa majiwe kwa sababu ya huyu Yesu Kristo. Mungu abariki sana mtume wake Paulo. Amen, amen. Na kwa taarifa yako, Paulo ndiye aliyetuletea injili sisi mataifa. Paulo ndiye aliyekuja kutufundisha Yesu Kristo ni nani. Hivi kama tuko tunasoma hapa ni injili ya Paulo. Ina maana sisi kama tuna mtume wetu sisi, mtu ambaye tungemjua zaidi anaitwa Paulo, l'apôtre Paul. Na akatumikia Mungu kwa juhudi kubwa sana. Tusome mahali fulani hapa. Amen. Tusome hapa kidogo katika Paul prisonnier de Christ, page 13, paragraphe 60. Ainsi, en voyant ceci, et sachant que c'était une glorieuse chose
Na kuona yeye kujua kwamba ilikuwa ni jambo tukufu
que quelqu'un d'autre avait reçu avant lui,
kwamba mtu mwingine alipokea mbele yake.
Il a consacré 3 ans et 6 mois là-bas,
Yeye alikaa miaka 3 na miezi 6 pale
dans le désert et en Arabie,
katika jangwa pale Arabia, Uarabuni, akichukua Biblia
Uarabuni, prenant la Bible telle qu'elle était constituée à l'époque,
kama jinsi ilivyokuwa imeundwa wakati ule, Agano la Kale,
l'Ancien Testament, et il s'est rendu là
na yeye akaenda pale
pour comparer cette expérience qu'il avait eue,
ili kwamba alinganishe sasa ule ujuzi ambao aliupata,
si elle était scripturaire.
ikiwa ulikuwa kweli ni wa kimaandiko.
Alienda Uarabuni ili sasa kulinganisha maono aliyoyaona. Amen. Ikiwa sasa haya maono, je, ni ya maandiko? Je, ni sawa? Je, huyu ni Mungu? Haleluya. Paragraphe 62. Voyez, 3 ans et demi, versé dans la parole,
Naona miaka 3 na nusu akizama katika neno
et découvra que
na akagundua kwamba
le Dieu même qu'il avait appelé était en train de le ramener.
Mungu yule yule ambaye alimuita yeye alikuwa akimgeuza tena
Et changer tout son intellectualisme,
na akabadilisha ufahamu wake wote wa kiakili,
de changer tout ce qu'il pensait,
kubadilisha chochote alichokuwa akiwaza,
tout ce qu'il devait être d'après sa formation,
chochote ambacho angepaswa kuwa baada ya mafundisho yake,
toutes ses ambitions, il s'en est dépouillé et il est devenu prisonnier de Christ.
mawazo yake yote, hiyo yote ilitoweka, na hapo sasa akawa ni mfungwa wa Kristo.
Amen. Mungu akaondoa elimu yote ya Gamalieli. Mungu akaondoa mawazo yake yote yeye Paulo. Baadaye sasa Mungu akamfanya Paulo kuwa mfungwa wake. Sema amen. Paulo sasa akawa sio Paulo tena ule wa zamani, akawa sio Sauli tena ule wa zamani, akawa tena sio ule mwanafunzi wa Gamalieli, akawa sasa mfungwa wa nani? Wa Yesu Kristo. Amen. Sikiliza hapa, kuna kitu hapa nataka niseme kidogo. Paragraphe 63. L'amour de Dieu
Upendo wa Mungu
a été si grand
ulikuwa mwingi sana
et la révélation si grande
na ufunuo mwingi sana
qu'il ne pouvait pas s'en éloigner.
ambao hangeweza kujitenga nao.
C'est cela la vraie expérience
Huo ndio ujuzi mzuri sana
de tout croyant qui rencontre Dieu.
kwa kila mwamini ambaye amekutana na Mungu.
Eti kwa kila mwamini ambaye amekutanana na Mungu lazima atalinganisha alichokiona na maandiko. Amen. Na kuacha yote ya kale. Sikiliza jinsi mjumbe anavyosema hapa. Paragrafe 74, hiyo hiyo jumbe moja. Nianze kwanza 71. Oh Dieu, fais de nous des prisonniers.
Salale Mungu, tufanye sisi tuwe wafungwa.
Biblia anasema, oh Mungu, tufanye tuwe wafungwa. Amen, amen. Wangapi wanakubali kuwa wafungwa wa Yesu leo? Mungu akufanye uwe mfungwa wake. Amen. Si mnajua prisonnier jinsi alivyo? Prisonnier hana uhuru. Amen. Mfungwa ni mtu ambaye anatembelea kwa sheria za gereza. Gereza ikisema leo nyote mtakula sombe, na siku nyote mtakula sombe. Prisonnier hakuna doktora yako, hakuna shule yako. Uko prisonnier, uko prisonnier tu. Amen. Leo niliona.
Ovyo ovyo. Wote mnalala mnaangalia huko. Ikifika saa 6 inapigwa filimbi. Nyinyi wote tena mnageuka. Hivi mwaka obo engo obo tulala wa itope o wa obo karobyo onda.
Kitandani kwako unalala unajitupa huku unajitupa huku unageuka kama jinsi upendavyo.
Amen, amen. Lakini kati ya prisonnier hautageuka kisi unapenda hata kitandani.
Lakini unapokuwa mfungwa
On te contrôle dans chaque chose.
wanakuchunguza katika kila kitu.
Amen. Ukitaka kutoka ni polisi anakuchunga. Hautatoka wewe peke. Na wakiona huko mguruguru sana wanakupiga na karaka yulu. Ili kwamba utoke chini ya ulinzi. Mfungwa ni mtu ambaye yuko chini ya ulinzi. Amen, amen. Kwa hiyo Paulo naye sasa akawa mfungwa wa Yesu. Ina maana gani tena? Hawezi fanya kitu bila kwanza Yesu kumwambia. Hawezi enda mahali bila kwanza Yesu kumtuma. Hawezi chukua maamuzi bila kwanza Yesu kumpatia maamuzi. Voilà un vrai prisonnier. Hapana Mkristo wewe unaamua tu leo utaenda, leo sitaenda kwa kanisa. Na unabaki nyumbani tu. Na hakuna kitu kinakuhukumu. Na unasikia raha. Na wala ugonjwa. Eski wewe uko prisonnier kweli? Wewe uko huru sana. Amen, amen. Mkristo gani unaamua uchelewe kwa maombi tu ya siku ya tatu? Unachelewa tu. Siku ya tatu tulikuwa hapa. Je, tulikuwa watu wachache. Hamjatabiri hivyo. Tulikuwa watu wangapi wangapi tu? Nyinyi wote mlikuwa wapi mercredi? Amen. Yaani mercredi tu ndio mnakuaga na kazi. Maombi ya siku ya tatu tu ndio mnakuaga na kazi kunyumba. Haleluya. So unaona watu hawajali Mungu tena. Les gens ne sont plus des prisonniers. Tuko na Wakristo wengi sana wako huru. Hawako wafungwa tena. Hawajali neno. Yaani wao wanakuja kanisani tu. Bo, niende nisiende. Bo, sina kwa kwenda. Acha basi niende nipotee muda yangu kuu. Yaani anakuja lakini hana kitu ambacho kinamkosesha amani ndani. Ndio maana anachelewa akitaka, anakuya akitaka. Amen. Yeye yuko prisonnier. Anatoa cha kumi akitaka, kama hataki atoe cha kumi. Hakuna kitu kinamuhusu. Anapiga amina akitaka, kama hataki apige amina. Amen, amen. Yeye haiko mfungwa. Lakini Mungu ana haja ya wafungwa. Des prisonniers. Haleluya. Angalia tu picha ya mfungwa. Kama hujawahi ona wafungwa, shuka pale chini ku prison. Njoo utasikia mfungwa ni nani. Mfungwa, frère, ukiona mfungwa utamwonea huruma. Mwingine wanampiga na fimbo pale pale. Mfungwa ni mtu anaishi maisha ya taabu sana. Na hiyo taabu anaishi ili amalizie kifungo chake. Ona wafungwa wetu wa leo. Hawa hivi ni wafungwa kweli? Haleluya. Eh Dieu, fais de nous des prisonniers du même genre.
Mungu, na sisi tufanye tuwe wafungwa wa aina hiyo,
Renonçant à nos propres ambitions égoïstes.
tukikataa kweli malengo yetu ya kujimimi,
Amen. À nos propres jugements.
kwa ile maamuzi yetu binafsi tuyaache,
Et tuache nos propres jugements.
maamuzi yetu binafsi tuyaache.
Yaani yale maamuzi ya kuamulia wengine. Wewe unaona tu mtu unasema oya nalo oya kuzimu. Oya kuzimu mwikolo ole wa mwichome.
Yule dada ataenda kuzimu, ataenda kuzimu tu mbinguni kwa mjomba yako wewe.
Amen, amen. Hii ni safari tunaendelea. Hapa ni kuombeana, kupendana na kusonga mbele. Amen, amen. Na pia anasema Mungu atufanye mfungwa, tuache hukumu zetu. Nos propres jugements.
Zile hukumu zetu.
Watu wanahukumu sana wengine. We, dada, Mungu alikupatia cheo cha kuwa hakimu. Juge sere fulani. Wewe ndio utakuwa juge hapa sasa. Ulikuwa na Mungu jana mbinguni akakupatia liste ya wenyewe wataenda na wenyewe wataenda. Amen, amen. Tosha hayo mambo katika mawazo yako. Anayejua mteule ni Mungu peke yake. Amen. Na wewe mteule pia unadhihirika kwa kuishi neno. Haleluya. Laissez les jugements là-bas. C'est Dieu seul qui va juger. Même nous les prédicateurs, quand on est là, On ne dit pas que tel frère ira au ciel, tel frère ira en enfer, ule dada kule ataenda kuzimu, ule naye ataenda mbinguni, ule hataenda mbinguni. Hiyo ni kazi ya Mungu peke yake. Amen. Watoto wa baba mnasikia? Hiyo ni kazi ya nani? Ya Mungu peke yake. Sababu ajuaye kesho yako ni Mungu peke yake. Mimi sijui kesho yako. Hata kesho yangu binafsi sijui. Ninajiachilia mimi wote katika mikono ya Yesu Kristo. Amen, amen. Na wewe pia ujiachilie katika mikono ya Yesu. Huyo ndiye mlezi bora zaidi. Huyo ni kiongozi mzuri. Atakubeba mahali pazuri. Haleluya. Na Ukristo ni jambo la mtu binafsi na Mungu wake. Sio mambo ya kuingiliana. Ni jambo la mtu binafsi na Mungu wake. Wewe binafsi na Mungu wako. Mimi binafsi na Mungu wangu. Ujue Mungu alinitoa wapi? Najua kwenye Mungu alikutoa. Ulipookoka mimi nilikuwa na wewe. Mungu alipokuita kutoka katika dhambi mimi nilikuweko. Amen, amen. Yule Mungu aliyekuita atakushughulikia yeye mwenyewe. Ndugu zangu, mnasikia? Abandonnons nos propres jugements.
Tutoe ile hukumu zetu wenyewe.
Ukiona mwenzako yuko makosani, nenda ukamsaidie. Akikubali, umepata ndugu yako. Lakini mambo ya kusema oleo ya kuzimu, oleo chika, mama yangu, achia hayo Mungu.
Huyu ataenda kuzimu, huyu ataungua.
Unaweza suka wewe ndio unaenda kuzimu na yeye anaenda mbinguni. Amen, amen. Hii safari ni nzito. Hii safari ni nzito. Bokele sito mwakoma.
Ukristo ni ngumu sana.
Amen, amen. Bado haujakutana na vimbunga na vimbunga. Utakutana na milima mizito huko mbele. Haujui nani atakupigania. Amen. Ndio maana silaha pekee ni kupendana tu. Na tusonge mbele na amani ya Bwana. Na Yesu anafurahi akituona tuko pamoja. Haleluya, eh? Semeni amen. Yesu wetu anafurahi akituona tunasonga pamoja, akituona tunaambatana pamoja. Katika mtengano hakuna kumsifu Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Amen, amen. Niliwaambia jana kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Nani alichagua Yuda Iskariote? Si ni Yesu mwenyewe? Hivi Yesu alichagua Yuda, alikuwa Muyuda? Si alikuwa na Muyuda? Aliua huyu ndio Yuda. Na aliua Yuda ataiba franga. Na Yesu tena akakamata pesa akampa yeye Yuda. Amen, amen. Na Yesu vile alimpa Yuda pesa, na Yuda alikuwa anaiba. Ndugu yangu, kama utafika hatua ya kuvumilia mwenzako katika makosa yake, ina maana una kasoro wewe. Haleluya. Ulisoma wapi Biblia? Yesu anahukumu anasema Yuda anaiba pesa zangu Yuda. Na Yesu alijua kama Yuda alikuwa anaiba pesa. Na wamitume walijua. Amen, amen. Ndugu zangu, tupendane. Dada zangu, tupendane. Ndio njia pekee ya kumtumikia Mungu. Huyu Mungu wa Israeli huwezi kumtumikia ukiwa na chuki. Huyu Mungu wa Israeli ana kanuni zake. Huyu sio Mungu wa mababu zako. Huyu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na kanuni yake ya kwanza ni upendo. Kanuni yake ya kwanza ni amani. Huwezi ona Mungu katika chuki. Mnasikia hiyo habari watoto wa baba? Je, mnasikia vizuri? Watoto wa baba mnasikia? Amen. Na pia anasema abandonnez nos propres jugements.
Tutoe zile hukumu zetu wenyewe,
Et nos propres jugements.
zile hukumu zetu wenyewe,
Ainsi qu'à notre meilleure conception des choses.
na ile yetu kuweza kutafakari maneno mazuri ndani ya vichwa vyetu,
Yaani namna ya kuona mazuri kulingana na sisi. Unaona hapo eh? Donc la manière de concevoir les bonnes choses par rapport à soi.
kwa kuweza kuona mambo mazuri kwetu sisi wenyewe,
Sababu ça c'est ce qui pousse au jugement.
kwa sababu hii ndio inapelekea mtu kwenda kuhukumu.
Wakati wewe unaanza ona des bonnes choses conformément à ta propre manière et non selon la parole.
Unaanza kujionea vitu vizuri kulingana na wewe mwenyewe, sio kulingana na neno, na mwishowe utaanza kuhukumu wengine wasiokuwa wewe.
Fin du fait, tu vas commencer à juger. Kumbe kuona ya Mungu ni tofauti na kuona ya wanadamu.
Ukitaingia pale mlangoni pale, uko ingia hivi. Mara haleluya, haleluya. Ninaona Roho Mtakatifu. Kumbe kesho jioni utageuka mpagano mpagano wa kweli kweli. Ndugu zangu, mambo ya Mungu ni tofauti sana na mawazo yetu. Sasa sisi wanadamu wale mwenyewe anatembea hivi. Vile dada anasema kama mbinguni kutaenda watu Olia frere, ule ndugu ataenda mbinguni. Kumbe ni mnafiki. Na mara nyingi watu wa hivi hawa. Ukimsema shalom frere. Shalom. Bwana akubariki. Na tabakiwa wasema hivi kidogo. Hallelujah. Oh my Jesus Christ. Frere, uweze tutisha tena na ile. Ukifuatilia maisha yake ndani, ndugu Branham alienda mahali fulani Alienda kukusanyika tu. Akasikia mmoja ananena kwa lugha. Pa, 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 pa. Lugha za mbinguni zilipigwa, mtu anatatamika. Akasikia mwingine ingambo anatafsiri lugha. Mpaka ndugu Branham akashangaa. Kuna vitu mpaka vinashangaza na mimi mwenyewe.
Kabisa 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 kabisa.
Anasema Mungu na mie nipe kitu kama hiki Mungu. Mungu na mie nipe kitu kama hiki. Haleluya. Amen. Ukristo ndugu yangu huwezi uona kwa nje. Anayejua Mkristo kabisa kabisa ni Mungu peke yake. Wengine wote tunaweza tu tukafanya fanya hivi. Lakini Mungu huwezi mficha. Kama leo hii uliiba, Mungu anajua vizuri sana. Hivi hapa kuko mwenyewe anajua kama uliiba. Hakuna tunalo chukua sema tumokeba kema.
Tuko hapa sote tunaimba tu.
Tule kanisa no sai midiwe.
Tuko kanisani tunaimba tu.
Lakini Mungu anajua jinsi uliiba. Anajua jinsi uliiba na zile franka uliziweka mnyumba na ingine sehemu ukapeleka kwenu. Ukasema nitaficha akanitumia mama yangu. Mungu anajua wizi. Na pamoja na wizi yako yote Mungu anakukubali, anakupenda. Ujue ya kwamba Mungu hakupendi sababu uko Mkristo. Amen. Narudia tena. Mungu hakupendi sababu uko Mkristo. Alikupenda kabla hata haujaokoka. Amen. Yeye ndio akakuleta hapa kwa upendo wake yeye. Wewe haukumpa chochote. Mungu alikupenda bure. Haleluya. Ndugu Branham akaenda sasa akaambia Mungu, nataka niongee na wale watu. Unajua mtu akiona kitu kipya ndani ya mtu lazima uongee naye. Umwambie jamani, hii siri ulitosha wapi? Amen, amen. Hata kwenye mikutano ambapo tunaendaga, ukiona mtumishi mwenzako ana kitu ambacho hauna, utamuita mzungumze. Sasa niliwaambia kisa nilitaka ndugu Polea. Kule tulikuwa kwa mkutano mmoja Dar es Salaam. Ule ndugu Mungu anamtumikisha mpaka mimi peke nikashangaa. Nikasema siaonaka hivi na misomaka tu majumbe mimi siyaonaka. Watu wanapona pale pale kwa macho yangu, hapana sema ya mwezi ya. Yaani tunasimama sisi wote pale vile pale na mtu anapona kiziwi anasikia pale pale. Hapana wao wana meshi pale pale viwete wanatembea pale pale. Hii ndio open. Sasa tulirudia kwa hotel nikamwita Frère Paul kacha huko. Amen, amen.
Njoo kwanza, njoo kwanza.
Haleluya. Sababu niliona kitu ambacho sijawahi kuona. Tukiingia kwa shamba yangu sisi hawa, sisi wawili. Nikamwambia Frère Paul, mais pourquoi ça? Ça vient d'où ceci?
Yanatoka wapi haya?
Mais tu travailles, Dieu t'utilise d'une manière extraordinaire mon frère.
Mungu anakutumikisha kwa hali ya kipekee ndugu yangu.
Akaanza nipa historia yake. Alilelewa kwa mchungaji Andre Vidibi. Ni kijana wa pale. Akaniambia hivi, mon bien-aimé, le premier secret, c'est obéir à tes anciens.
Kwamba siri ya kwanza ni kunyenyekea kwa wazee wako.
Akamwambia moi quand Dieu m'utilise, on dirait qu'il m'utilise même plus que mon ancien.
Anasema kwamba mimi wakati Mungu ananitumikisha,
Mais quand je suis devant mon pasteur André, je me courbe comme ça, comme un enfant.
ananitumikisha kuzidi hata mchungaji wangu. Lakini kama niko mbele ya mchungaji wangu mimi nakunja kama vile mtoto.
Amen. Baadaye akaniambia siri ambazo Mungu amempitisha, sitawaambia hazo, aliniambia mimi peke. Amen. Mambo ya ajabu sana. So unaona? Kwa hiyo ukiona mtumishi wa Mungu ana kitu ambacho wewe hauna, msogelee. Usijifanye hivi mwengambe.
Muite muongee, labda nao wengi siri. Katika ulimwengu mambo ya kiroho kuna masiri. Na kuna mambo mengi sana ambayo ni siri. Amen, amen. Sasa ndugu Branham naye akasogelea wale wawili. Akaenda kwa yule mwenye alikuwa anatafsiri lugha. Akaanza ongea naye, ndugu, Bwana akubariki sana. Niliona kisi ulikuwa una tafsiri lugha mpaka mimi nikasema c'est pas possible. Akamwambia voilà. Yaani wewe hauyanena kwa lugha Branham? Akasema hata mimi siyanena kwa lugha bwana. Yaani hauna Roho Mtakatifu. Hauna Roho Mtakatifu. Unapaswa kwanza unene kwa lugha. Njoo thibitisho kwamba uko na Roho Mtakatifu. Kama unanena kwa lugha yaani hauna Roho Mtakatifu. Amen, amen. Na hizo tu akili za Wapentekoste wengi. Wengi wao wanafikiria kwamba ukifanya itapeleka hela pale kuruka takita. Maana yake uko na Roho Mtakatifu. Hajui kwamba mapepo ya shetani inaweza ikakufanya vile. Na unaweza hata ukanena kwa Roho wa Mungu na wewe huna Roho Mtakatifu. Amen. Ndio maana inapaswa kutoka katika akili za Kipentekoste. Mimi ninavyosoma chumvi nimeona ndugu Branham amenena kwa lugha fasi moja tu. Na tena ile lugha aliyonena alinena lugha ya Kiarema. Mwashitendo. Na watu mwenyewe alikuwa mle ndani tena akatafsiri. Na yeye pia akaanza kujua, kumbe nilinena kwa lugha. Nilisoma tu jumbe hii moja tu. Yeye ananena kwa lugha. Kama ushaona nyingine utaniletea. Na njoo alikuwa na Roho Mtakatifu wote. Wa kuyala. Amen. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio thibitisho kwamba una Roho Mtakatifu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa wakati anaongea na yule bwana ambaye alikuwa na tafsiri, akaona kweli huyo ni Mkristo. Akasema, huyu ni Mkristo kabisa. Akaenda kwa yule mwenye alikuwa ananena kwa lugha sasa. Ya. Sasa alianza ongea na yeye, sababu manabii waliumbwa tofauti sana na sisi. Nabii anaweza kaa hivi anaongea na wewe, unafikiri anaongea na wewe, kumbe anaingia ndani ya roho yako. Ndio jinsi manabii walivyo. Wewe unabaki unaongea, kumbe yeye haiingia ndani yako. Anaanza kukujua na mawazo, anaingia mpaka mu mawazo yako. Anaanza wewe vitu vyenye uliwaza kesho. Sasa wakati ndugu Branham anaongea na yeye, akaingia ndani yake. Akakuja kuta kama kuko mnafiki wa kwanza duniani ni yule baba mwenyewe alikuwa ananena kwa lugha. Akakuja kuta kumbe tena yule baba tena ni mzinzi. Na alikuwa ananena kwa lugha. Unaona kule ndugu. Hivyo unaweza kusema eti ananena kwa lugha ndio Mkristo. Hapana. Lakini kunena kwa lugha ni karama ya Mungu, lazima watu wanene kwa lugha. Kwa lugha. Wale walio na ile karama na ile karama. Sisi tunaona Jumapili hapo watu wananena kwa lugha. Amen. Lakini hiyo haikufanyi kuwa Mkristo bora zaidi. Amen, amen. Watoto wa baba mnasikia? Kwa hiyo unapaswa kusimamia kwenye neno. Kwenye neno. Huo ndio msimamo wetu. Na ndio msimamo wa mitume na manabii. Na ndio msimamo wa Yesu Kristo. Na ndio msimamo wa kanisa la kweli la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Acha niendelee hapa. Niendelee hapa, naona saa zangu zinaenda. Meilleure conception de voir des choses
Tutoe ile mawazo yetu mazuri ya kuweza kuona,
pour être prisonnier de Jésus-Christ.
ili kwamba tuwe wafungwa wa Yesu Kristo.
Yaani tuondoe hizo namna zetu za kuona ili kwamba tuwe wafungwa wa nani? Tuwe wafungwa wa nani? Wa Yesu Kristo. Amen. Je pense que
Nawaza kwamba
c'est une grande déclaration
hiyo ni matamshi makubwa sana, ile ya kusema kwamba
que celle de dire je suis un prisonnier de Jésus-Christ.
mimi ni mfungwa wa Yesu Kristo.
Amen, amen. Hebu tuseme sote, mimi ni mfungwa wa Yesu Kristo. Mimi ni mfungwa wa Yesu Kristo. Sasa anaenda, et rappelez-vous, il est la parole.
Na kumbukeni sasa, yeye ni neno.
Yesu Kristo ni neno. Ni neno. Voyez-vous, peu importe ce que quelqu'un d'autre pense,
Naona haijalishi mtu mwingine anawaza nini,
c'est la parole qui compte.
bali ni neno ambalo ni la muhimu.
Eti haijalishi mtu mwingine anawaza nini, neno kwanza. Amen. Haijalishi watu wanakuhukumu namna gani, lakini kwanza linganisha maisha yako kwenye neno, kwenye neno. Kama watu wanasema wewe ni mzinzi na wewe unajua hauko mzinzi, dada, dharau tunasonga mbele na safari. Wasamehe bure, songa mbele na safari.
Uache uzinzi. Utubu na umrudilie Yesu. Sababu kuna wengine watakusema kitu kumbe ndio huko vile vile. Amen. Kwa hiyo unaposema kitu na unajipima kwenye neno, unaona wewe haufanyi kile kitu, wewe songa mbele na safari. Amen. Et rappelez-vous, il est la parole.
Kumbukeni, yeye ni neno.
Voyez, peu importe ce que quelqu'un d'autre pense,
Naona haijalishi mtu mwingine anawaza nini, ni neno ambalo ni la muhimu.
c'est la parole qui compte. Voyez, si vous êtes un prisonnier, un prisonnier de la parole.
Naona ikiwa wewe ni mfungwa, mfungwa wa neno,
Amen, amen. Un prisonnier de la parole.
wewe ni mfungwa wa neno,
Aucune dénomination ne peut vous en détourner.
hakuna dhehebu ambayo inaweza kukupotosha wewe.
Kama wewe ni mfungwa wa neno, hakuna dhehebu linaweza kukutoa kwenye neno. Amen, amen. Hakuna. Naposema hivi nakumbuka wakati niko Burundi, wakati natoka Malawi na kuja huku, nilipigiwa simu na umoja ya the district, kama the district kitu kama hicho. Akaniambia, mzee, tunakutafuta sana, tunapenda wewe ukuye huku usimamie makanisa yetu mteritoria ya Fizi. Akaongea, nikamwambia haina shida, niko nakuja, ningali Burundi, mimi nakuja. Nikaja nikafika nyumbani, nikamwambia nimeshafika. Wakaja wachungaji karibia 5 hivi pamoja na huyo the district wao, wakafika pale nyumbani. Walikuja na maisha. Unajua kwenye madhehebu wakitaka kuonyesha kama ni Wakristo lazima waweke maichi kidogo. Wanafika pale kwangu, haleluya. Nikasema ai, karibuni. Tuikale mpa yote. Amen. Tukakaa mle, wakaomba pale, wale wa kwanza akaomba, the district wao wakaomba, akaomba. Kisha kaza nieleza, mimi sie tuko watu wa kanisa, wakaniambia jina ya kanisa yao. Sasa tunaona Mungu ametutuma kwako usimamie makanisa yetu. Tulikuwa na ndugu Kaluta pale, nikamwambia Afrika Kaluta kasa mota ngocho ungwa. Afrika Kaluta akasema ah, bibi na wewe bibi waele sisi ngele.
Njoo usikie na wewe. Akasema hapana, hivyo ni vyako, mimi sitasikia huko.
Sasa nikauliza nyinyi ni watu wa kanisa gani? Akaniambia kanisa lao. Okay. Nikamwambia haina shida. Sisi hiyo ndo kazi yetu, lakini kuko tu condition moja. Amen. Nikamwambia mengine yote yako sawa, lakini condition hii ni moja.
Sharti ni moja,
Muamini kama jinsi mimi ninavyohubiri. Mkikubali hivyo, makanisa yenu yote nitakubali kuisimamia. Bakaniuliza, na wewe unaamini nini? Yeah. Nikamwambia yani yeye mlikuya haraka hamjui kama mimi naamini nini. Nikaenda kamata sasa mabroshiri. Amen. Nikaanza wasomea. Tunaamini hiki. Mwanamke hapana kuhubiri. Nikaona ule district anafanya Yesu Kristo. Akasema vitu vinaanza kuwa vigumu hapa. Mwanamke hapana kuhubiri. Niliposema hiyo point hiyo, mwanamke hapana kuhubiri. Kisha nikasema tunaamini William Marion Branham ndio mjumbe wa kweli. Kisha je, bale ba Branham. Amen. Nikawaelezea jinsi tunavyoamini. Baadaye nikiwaambia sasa mkikubali kunyoroka kwa haya maneno na baadaye tutakamata picha ya ndugu Branham tutaweka muzile kanisa zenu zote. Akasema foto ya mtu lunge kanisa.
picha ya mtu tena kanisani, picha ya mwanadamu.
Foto ya mtu Nikaona umoja wa kanisa ya Sebele. Yeye alisema wa kanisa ya Nemba na wa kanisa ya Sebele walikuwa wawili. Sababu huyu alikuja na wachungaji wake wa kanisa. Huyu wa kanisa ya Nemba na wa kanisa ya Sebele akasema ye ile na wewe wote cha Bwana.
Nimeshakubali Bwana,
Amen, amen. The district akamwambia, ni watu wasema mirumu.
usikubali haraka wewe.
Wiki wa Baba Branham.
Unajua jinsi wa Branham wanakuwaka wewe, wanawake wanavaa vitenge huko.
Baadhi ni Mungu hata wewe. Wa wetu basi fanya tu basi watu wacha hiyo.
Je, unawaza wale wanawake wetu watakubali kuvaa vitenge huko?
Baadaye mimi nikamwambia okay, basi mimi nawachia dakika 5 muwaze. Mkishawaza mtaniita ili kwamba muje mnipatie conclusion. Nikawanunulia vinywaji pale, nikawapa vinywaji, tukabakia mnyumba mimi na ndugu Kaluta na mke wangu. Wakazungumza, baadaye wakaniita. Amtumishi mwana wapo tushinde tayari sisi hao.
Mtumishi, njoo sasa, tumekuwa tayari.
Nikarudi. The district akasema, baba, sie tunaona hatutakubali haraka ili maneno yote, tutarudia kwanza. Tufanye tena reunion na kanisa mzima.
Kama wote watakubali kuwa Wabranham sawa, lakini kanisa mzima ikikatala basi. Nikamwambia hapana kwenda kuuliza kanisa mzima. Ile wakwenya vitu. Wewe wache twende tunatubatize wote. Bo batizo lote ngo eh.
Watabatizwa tena? Ndiyo, watabatizwa tena.
Amen, amen. Ule Demetrius na wachungaji wake wakaenda wote, mpaka leo naendelea kusubiri jibu lao. Amen. Wao walikuwa wanawaza kama vile watanigeuza mimi niende kuja kwao. Kumbe mimi ndio nataka niwageuze wakuje kuja kwetu. Amen. Na ndio ile Biblia inasema ya kwamba ukiwa prisoner wa neno, hakuna sehemu hata moja linaweza kukutikisa. Hakuna. Amen. Hakuna sehemu hata moja. Ndugu zangu, mimi nimekutana na waskofu na madhehebu ya kila aina, madhehebu na madhehebu, na wanalia tu uchumi wetu tuita vinoto.
Ujumbe wetu tutafanya hivi.
Kulikuwa madhehebu ilikuwa inaambia wanihamishe, wanitoshe Baraka, waniweke Bujumbura, watakuwa wananilisha, watanilipia nyumba. Nikamwambia haina shida, nitaenda, lakini mkubali mjumbe na mkubali mjumbe na mkubali neno la wakati na mkue Branham. Obozunguka mwana.
Unapenda kugeuza wewe?
Haleluya! Kwa hiyo ukibaki mtumwa wa neno, shetani hawezi kukutoa kwenye neno. Amen, amen. Usimamie hapo tu na Mungu mwenyewe atakupigania. Haleluya! Na ukubali kuwa mfungwa wa Kristo. Mfungwa wa nani? Wa Kristo. Utembee kulingana na neno la Bwana. Maneno yako yote yawe kulingana na neno la Kristo. Ukitoka utoke kulingana na neno, ukiingia uingie kulingana na neno. Amen, amen. Wakikutukana ujibu kulingana na neno. Wakikutendea mabaya ujibu kulingana na neno. Ukitembea hivyo, wewe unakuwa mfungwa wa Kristo. Bwana bariki hayo machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu ndugu.